To my channel. And also press this bell icon.
Nyama Simba kupoteza mbele ya Young Africans. Tuko na mashabiki Mnandi JR kutoka Zanzibar alfajiri na mapema amekwisha kuwasili Dar es Salaam. Ndugu yangu, pole kwanza kwa kupoteza kombe, amini ngao ya jamii.
Nashukuru tumemaliza mchezo salama. Hicho ndio kitu kikubwa ambaye nimekiangalia, lakini pia tutoe pole kwa mchezaji wetu ambaye amepata injury jana, Kibabage, sababu ni mchezaji wa pili. Tukiangalia Kapombe ana injury ambaye ameumia mkono kule Kigali Rwanda, lakini tumeangalia tena jana Kibabage ameumia kwenye ule mchezo wa kumaliza mechi akatoka, ila kwa sababu tunajua tuna mbadala, akitoka mtu anaingia mtu mwingine, lakini yote kwa yote ni wachezaji ambao tunawategemea kwenye mashindano makubwa msimu huu barani Afrika. Watu waombee dua wapone haraka, ili mradi twende tukashindane vizuri na timu ambayo tunaweza kukutana nazo.
Bwana, kelele ni nyingi kweli kweli kuelekea kwa cheka la boli striker Ibrahim Doumbia. Kwa nini lawama mapema sana?
Unajua Tanzania sisi hatunaga muda wa kusubiri. Yani sisi hatunaga muda wa kusubiri hata kidogo. Yani sisi tunataka mchezaji akija muda huo huo awe ameingia kwenye mfumo, maisha yaendelee. Yani ni hivyo. Na ndio maana sisi tunapiga kelele toka alivyoonekana kule Rwanda, kila mtu ba mchezaji ba afai afai. Tunapingana na watu wengi sana. Mimi nikasema kama viongozi wamemulika huyu mchezaji na zile namba ambazo zinatajwa ni kweli, taifa linalotoka ni kubwa, tumpe muda. Kwa sababu ukiangalia yeye tunamlaumu ni striker sawa hajafunga. Je, hawa viungo wetu washambuliaji pia walifunga hata goli la offside? Yaani wakati unamlaumu Doumbia, angalia na hao wanamfuata. Je, walimwekea nafasi za kufunga afu akufunga? Sasa ukiangalia hata kwenye mechi ya jana, sijaona clear chance hata moja aliyowekewa afu akashindwa kuweka kambani. Unawezaje kumlaumu striker? Ila kwa sababu Tanzania sisi hatujui mpira, ila mpira tunaupenda. Hiyo ni ukweli. Atakaye kosoa akosoe, ila ndio ukweli kwa hivyo. Tanzania tunapenda sana mpira, lakini mpira hatujui. Mlaumu striker kaekewa kwenye njia mbili tatu, zote kapiga nje.
Zote kapiga nje.
Hakuna hata clear chance hata moja aliyowekewa, alafu nasema yule sio striker. Unataka afanyeje? Akakamata mpira na mkono afunge? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Nimeona watu wengi wamehojiwa, mchezaji kama vipi aondoke, tumpe muda. Ligi haijaanza.
Wewe unasemaje?
Nakumbusha alikuja Pacome hapa. Pacome alionekana mechi ya kwanza.
Alikuwa anaweka benchi na pesa.
Ndio nisikilize, alionekana mechi ya kwanza. Pacome akaanza kujifua kwenye mchanga ndio akaanza kuonekana baadaye. Na baadaye akaja kuwa mchezaji mkubwa. Kwa tu wavumilivu. Kama mchezaji namba zake ndo zile kweli. Kama atakuwa mchezaji namba zile tumepigwa sio zenyewe, basi waliomleta ndo wanajua watatuletea mwingine. Ila kama ndo uwezo wake ule tulioambiwa, kahusika kwenye goli zote zile, bado tumpe muda, ni mchezaji mzuri.
Wewe unatamani aendelee kusalia ndani ya Simba?
Sisemi natamani kuendelea kusalia. Kama zile namba, sababu mimi sijamleta Simba. Viongozi wamemscout, wameona ana uweledi, ana uwezo mkubwa, atakuja kuitumikia klabu kama walivyokuja wengine. Kwani huyu Ibrahim Jabali tumemleta sisi? Sikaonekana?
Inaonekana.
Kalesto tumemleta sisi? Sikaonekana? Eti sisi wachezaji wazuri. Kwa nini huyu tumlalamikie kwa sababu hajascore? Kwa sababu jukumu lake ni kuscore. Shida kubwa inaonekana kwamba footwork yake haiko vizuri. Hana control ya kutosha. Mchezaji kaenda sana hewani yule. Sio mnamuona? Kwa unaonekana yule mchezaji ni mzuri sana kwenye mipira ya juu. Na ndio maana hata Yanga ukiangalia jana kuna mkaba mpaka watu watatu. Walikuwa hawamruhusu kupiga kichwa. Na wangekuwa wanamruhusu maana yake ilikuwa mapema tu anawaua. Sababu ni mchezaji ana hatari sana kwenye mipira ya juu. Kwa hiyo tumpe muda. Kila kitu kitaenda sawa. Yule akiwekewa kwenye njia akapiga nje tatu nne, hamna kitu. Lakini tusimlaumu hajawekewa hata nafasi mbili, unasemaje sio mchezaji? Mbona tulikuwa na Libasse jana, tunaye muda wote anatembea lakini hamalizii kutokana mianya imezibwa. Kwa hiyo tusijilaumu tu kwamba mchezaji huyu tumepigwa, tunakuwa tunamharibu kisaikolojia akashindwa kufanya kile ambacho kaletewa hapa.
Kwa nini sasa mashabiki wanalalamika?
Nimekwambia mashabiki wa Tanzania 90% hatujui mpira, ila mpira tunaupenda. Huo ndio ukweli. Yaani hata kama mchezaji akiingia tu, kama unavyoona kiungo kile kinachoitwa chumvi au ndimu kiweka kwenye mboga fresh, mpira huko hivyo. Ya huko hivyo.
Kwa maana viungo washambuliaji hawampelekei mipira
Bado hawajamtengenezea nafasi za kufunga. Bado wamtengenezee nafasi ili tumhukumu.
kwamba anakosa kabisa.
Kawekewa clear chance ya kwanza kakosa, yeye na nyavu. Ya pili kakosa, huyu mchezaji hakuna. Hajawekewa hata moja, lakini mtu anakaa kwenye kipaza, huyu mchezaji tumepigwa. Hiyo kwangu mimi hapana.
Wana Simba mmefeli wapi sasa leo?
Hiyo hapana. Kama zile namba, kama nilivyosema awali, zile namba zake tulizoambiwa kama za AI, basi wamtoe watuletee mwingine. Ila kama zile namba ni zenyewe, mimi kwangu atakuwa bado ni mchezaji.
Kuna mtu amesema Mwangosi ni bora kuliko Doumbia. Wewe unakubaliana naye?
Huo ni msiba mzito. Yaani anasema Mwangosi ni bora kuliko Doumbia, huo ni msiba mzito. Mwangosi alifanya nini alivyokuwa anapewa nafasi kwenye timu? Kuna kitu cha maana alifanya mpaka useme Mwangosi ni bora kuliko yule? Hizo ni dharau. Yule ni professional player. Sawa, hatuangalii kwa sababu ni loko, hapana.
Nani, kwa namna ulivyotazama Simba jana, mnastahili kurudi sokoni na kuboresha baadhi ya maeneo?
Mwangosi ni mchezaji wa kawaida sana. Sidhani kama wao wanaona inafaa, basi wanawezekana wakaenda sokoni, kwa sababu kama wamemleta mchezaji ambaye namba sio zenyewe, wakamleta, wanafaa kurudi sokoni. Lakini kama wamemleta mchezaji ambaye anafaa kucheza Simba na uwezo wake unafaa, mimi naamini hawana muda wa kurudi sokoni.
Ni sehemu tu ya kumalizia namba yetu 6, shughuli hiyo imemalizika.
Mmecheza takriban dakika 20 mpaka 30 kwenye mchezo wa jana. Baada ya hapo mkapotea, hasa katika eneo la kiungo. Hapo namzungumzia Ibrahim Jabal sambamba na Yusuf Kagoma, wakawa wamepotezwa kwenye dimba. Simba ikapoteana. Unadhani ugumu ulikuwa wapi?
Na Simba sio imepotea kwenye kiungo, yani Simba ilipotea kila idara. Baada tu nyuma mwiko kupata lile goli. Unajua mpira unachezwa sana kwenye mizizi eh? Yaani ukiwini kwenye mizizi shughuli imeisha. Wachezaji wetu wakawa wazito ghafla tu baada ya pale. Yaani kila kitu wanachokifanya ni sio mtu anapiga pasi mpira kutoka nje.
Mizizi ya aje hiyo Mnandi?
Mpira wa Tanzania sisi tunaujua brother. Ndio maana wenzetu wanaingia nyumba nyeupe, walikuwa wanafuata nini kwenye nyumba nyeupe? Kama mpira tu unapigwa kwenye pitch, kule kwenye nyumba nyeupe walikuwa wanafuata nini? Maana wanaamini kwamba shiriki ndio kila kitu. Kwa hiyo wenzetu walienda kwenye shiriki, sisi tukaamini kwamba tuna wachezaji wakubwa na tumeongezea na wale wa msimu uliopita wamebaki, tutaenda kupata matokeo.
Kwa hiyo Mnandi jana amefungwa na ushirikina.
No doubt. Kama walikuwa na uwezo wangetufunga goli zaidi hata 5. Kwa nini goli nyingine zisiingie nyavuni? Ikaingia goli moja tu. Kwa nini liingie goli moja zisiingie goli 3 mpaka 4? Goli lilikuwa la babu na ndio lile lile, hata tungecheza mpaka asubuhi, goli lilikuwa lile, hakuna goli lingine. Yeah.
Kwa hiyo Simba ilikosa ubunifu jana.
Ubunifu lazima wakose kwa sababu wao saizi wanagombana ndani, wanavutana, wanagombania ugali. Wewe unategemea nini? Kama unagombania ugali unafikiri utafikiria hata mwanao kwenda shule? Wewe akili yako unafikiria tu wewe ule ule ugali, tumbo lako likae sawa sawa. Ndio kinachoendelea ndani.
Wameanza na ngao, pengine inatoa taswira ya moja kwa moja kuelekea msimu huu unaoanza.
Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu ukiangalia wachezaji walioleta wengi ni wageni na wachezaji walioleta wengi ni wa kawaida mno. Hata huyo mchezaji kafunga goli, nisikilize. Hata huyo mchezaji kafunga goli, lakini ni mchezaji wa kawaida sana.
Albert Kangwanda.
Mimi nipo hapa, watamkataa mapema na asubuhi tu.
Nimeona eda lile.
Bwana, walikuja kina Jaja hapa, kina Coutinho walionekana kwenye ngao ya jamii, lakini baada hapo wakaonekana asante kwa kushiriki na wakaondoka. Sisi tunafuatilia mpira. Yaani mimi siangalii mpira kwa mashabiki wao wenzako wanaenda kwa miemko.
Tanja Kasari amekubali jana.
Huyo Kasari ndio alikuwa anakataliwa mno, lakini leo ukimuuliza mwana Simba akwambia Kasari katuokoa jana.
Jana tumeona Mnandi, wana Simba bado wanalia na Tanja Kasari, wanasema ana makosa mengi ya kujirudia rudia. Kama wataenda na Kasari kimataifa ni mapema sana.
Kwenye mchezo wa jana nani alikuwa Pilato? Nani alikuwa mtetezi wetu? Kama umefuatilia vizuri mpira, huyo unamtaja huyo ambaye ana madhaifu mengi, jana ameiokoa timu. Kama umefuatilia vizuri game, jana ameiokoa timu. Kwa kila mchezaji ana mapungufu yake, hakuna mchezaji aliyekamilika 100%. Jana Chama unamuelewa wewe Chama na ubora wake, lakini jana alipotea. Ni ukweli.
Kwa jana mmezidiwa.
Anse Oula na ubora wake wote unaojua, hakuwa kwenye kiwango kile baada ya ile game tukubadilika. Yaani upepo ukabadilika pale pale.
Kwa hiyo unakubali jana mmezidiwa.
Tumezidiwa kwenye kamati, sio kwenye football.
Kivipi Mnandi?
Kwa nini nimetoka kuongea nini hapa? Uliona nyuma mwiko aliingia nyumba nyeupe Zanzibar?
Hawajaingia.
Uliwaona?
Mama
Uliwaona wameingia nyumba nyeupe? Sawa kuingia nyumba nyeupe. Maana yake unaamini ile mechi washaimaliza, sisi tunagombana ndani, tumejisaulisha kwenda kwenye majukumu yetu. Wameenda kuimaliza ile mechi vizuri tu. Lakini tungeweka mguu kati kwa kikosi cha Simba kile. Mimi naamini kwamba mpaka sasa hivi nyuma mwiko angekuwa amerudi jana ile ile usiku.
Ile kauli ya Yanga bingwa imeendelea kuchukua nafasi jana.
Bingwa wa ngao ya jamii lakini sio kwenye mashindano mengine. Ngao ya jamii wameshachukua, lakini swala la ligi bado. Ligi haijaanza, ligi ni marathon na sisi tunajua tuna timu bora na target yetu sio ligi tu. Target yetu ni kimataifa zaidi.
Lakini ni mwanzo mzuri kwao.
Hata mwaka jana walianza hivyo hivyo na ngao, lakini baadaye mpaka kupata ubingwa wameingia nyumba nyeupe. Kwa hiyo sio shida zangu kwenye hilo. Tunachokiamini tuna timu nzuri, kikubwa viongozi waache tofauti zao, waweke mguu kati kuisupport timu sababu mashindano ndio yanaanza. Wakiendelea kulumbana ndani hatutofika nchi ya ahadi. Kikubwa watulie, waweke mguu kati, maisha yaendelee.
Kijana aliyetoka kwenu Selemani Mwalimu Gomez ametua Jangwani, ni siku mbili tunadhani. Ameanza na ngao ya jamii, ameenda kwenye makombe.
Sasa hiyo ngao ya jamii alicheza.
Lakini ameinua.
Ukisema ameanza na ngao ya jamii. Sasa kuinua umecheza wenzako, wewe umeinua jasho la wenzako, sio la kwako. Atakuwa aonekane uwanjani akitumikia hiyo klabu. Ndio utasema kwamba naye kapambana, lakini hajaonekana uwanjani. Kwa hiyo mimi kwangu Gomez ni mchezaji wa kawaida, ameenda kumalizia mpira, anachukua pensheni yake, akitoka pale anarudi nyumbani kwao. Wewe unafikiri anarudi tena Wydad? Akishatoka pale ndio asante kwa kushiriki. Mimi naamini pale si ufukweni. Wewe ukitoka ufukweni unaenda wapi? Si unarudi nyumbani kwako?
Amewauma sana Selemani.
Hajatuuma. Unajua watu wengi wametofauti tofauti. Simba hatujaumia Selemani kwenda nyuma kwenye mwiko. Kilichotuuma, kwa nini atambulishwe kwa mbwembwe? Sawa, kwa maneno mengi, alafu baadaye anaondoka kambini anaenda kwa nyuma kwenye mwiko. Hicho ndio kilichouma wana Simba. Sio uongo, hatupendi. Sisi tunapenda vitu vilivyonyooka. Alafu kiongozi anakuja anajibu kawaida kawaida. Mwalimu nani? Mwalimu mchezaji gani? Wakati mnamwambia msemaji mnampiga shoti pale anamtambulisha kwa mbwembwe zote. Baadaye ukasema mwalimu nani? Kama ulijua kama mwalimu ni nani, kwa nini mlimtambulisha kwa mbwembwe pale? Kwa hiyo Ahmed Ally alipigishwa shoti na mashabiki wengi unakuta wanamkalia juu Ahmed Ally, kwa nini hatuaminishi? Ahmed Ally ametumwa, yeye anafanya majukumu yake. Kazi ya Ahmed Ally ni kutoa taarifa ambayo inatoka ndani kwa viongozi kuileta kwetu. Kuna wengine wanajua kwamba anachokiongea Ahmed Ally kakurupuka tu kukitoa kwenye kichwa chake. Hapana. Kapewa taarifa imekamilika, anaileta. Kwa hiyo amempigisha shoti, alafu baadaye anampigisha shoti anahojiwa, anasema mwalimu mchezaji gani? Kama ulijua mwalimu mchezaji gani, kwa nini mwambie Ahmed Ally amtambulishe bwana?
Kwa na nyinyi mnakiri kwamba mwalimu ni mchezaji wa daraja la juu.
Kufanyaje?
Mwalimu ni mchezaji wa daraja la juu.
Mwalimu sio mchezaji wa daraja la juu, mwalimu ni mchezaji wa daraja la kati na bado ni mchezaji mzuri. Kama ndo amekuwa top scorer wa klabu, huwezi kumwambia mwalimu mchezaji gani, ni kosa kubwa. Yaani kwenye ukweli lazima usemwe. Ni kweli ni mchezaji wa daraja la kati, lakini huwezi kusema mwalimu ni mchezaji gani. Kama mlimtambulisha wenyewe akatoa taarifa kwa umma, hapana. Tumeenda Rwanda, tumeondoka naye, katoka kule kaenda kwenye timu yake. Baadaye mnamtambulisha tena kwenye Simba Day. Leo anaonekana Yanga, alafu unakuja unahojiwa mwalimu mchezaji gani? Huwezi kuongea kiprofessional hivi.
Lakini aliongea Engineer Hersi ya kwamba wanasema ni mchezaji gani, kawaulize mchezaji aliyecheza kombe la vilabu barani duniani ni pamoja na Selemani Mwalimu.
Sawa, hata Aziz Ki pia alicheza kombe la vilabu, lakini mpaka sasa hivi anauza nyanya sokoni.
Yuko wapi lakini?
Jana alionekana yuko jukwaani pale kwa sababu anaondoka nani Okelo anachukua nafasi yake anarudi nyumbani. Ni mchezaji wa kawaida tu.
Wachezaji wanaocheza
Kumbe mnalijua hilo.
Kucheza kombe la dunia hata Shalulile timu yake ilicheza ngazi ya vilabu huko, lakini yule pale kafunga goli 3 msimu na wamemwacha mapema asubuhi tu Mamelodi Sundowns.
lakini wote wako Yanga hao.
Nandi wanasema mnaendelea kuwa wateja mbele ya Yanga Africa.
Kwenye nini? Kwani msimu uliopita tumecheza mechi ngapi wao na sisi? Ili tuendelee kuwa wateja. Tumecheza mechi ngapi? Hatukucheza mechi 4. Kwenye mechi 4 Yanga ameshinda mechi ngapi? Mechi yake alishinda Yanga kama hii. Mechi za ligi mbili zote sare, lakini moja walipewa sare kwa shafungwa, lakini mechi ya Muungano tumewafunga pale pale New Amaan Zanzibar. Kwa hiyo lazima tumecheza michezo mitatu pale msimu huu, wameshinda mchezo mmoja na sisi tumeshinda mchezo mmoja, mmoja sare. Sasa unasemaje tukue kwa wateja?
Sawa, geuza hicho kibegi basi. Andikwa wa kuchimba dawa namba 6 Jangwani. Mlijiandaa kabisa kuchimba dawa, lakini mmeshindwa bwana.
Na dawa itachimbwa sasa. Dawa itachimbwa hichi kibegi special, na hapa Face ID sijaweka, nitaenda kumalizia hapa. Hiki special, hiki dawa zenyewe zimo zile tulochimba mwanzo zimo.
Kwa hiyo kama
Kwa hiyo maana yake tulikuwa tunaongeza dawa nyingine.
Wanakwambia ni laana hiyo.
Hakuna chalana.
Vitu vyenu pale.
itawatafuna hii.
Hakuna laana pale. Kama ni laana ni yule aliyeweka vifusi pale kubadilisha mlima wa Kilimanjaro umerudi Dar es Salaam, yule ndo atakuwa na laana. Kuongopea watu pale kuna uwanja.
Kwa hiyo kama mngechukua ngao mngepita Jangwani.
Tungepita lakini bado tutapita kwa sababu bado tuna mechi ya ligi kesho kutwa tu. Haiko mbali.
Kumbe mlikuwa mna mahesabu kichwani.
Mwezi wa 10 si kesho kutwa tu. Yaani pale tunapita lazima, yaani dawa pale lazima, na sio kuchimba pale, tutakaa pale pale tutakunywa, tunapika na tunakunywa pale pale. Yaani hiyo haina namna.
Namba 6 vipi?
Namba 6 tukae na kusubiri namba 6 muda wote na wakati wote itatambulishwa Simba Sports. Kama sio leo basi hata kesho namba 6 itatambulishwa kabla dirisha halijafungwa.
Ndio wa kujifariji kwa hivi sasa.
Kujifariji?
Huyo namba 6 ndiye ambaye
Sisi hatunaga muda wa kujifariji. Sisi brother tunasajili wachezaji kwa ajili ya kwenda kusaidia kwenye mashindano. Tukiwauliza nyuma kwenye mwiko wamemsajili mwalimu kwa kitu gani? Unaweza kanijibu? Wamemsajili mwalimu kwa issue gani? Unaweza kanijibu? Eti kwa sababu wana striker watano.
Funga bwana, mjinga anakuua.
Striker watano kwenye timu wote wa nini? Ushakuwa na timu ya striker watano?
Nandi, kwa kumaliza challenge ya jezi ni kama imesimama hiyo.
Challenge imesimama kutokana na fujo yao viongozi ndani, kwa sababu issue ilivyoanzishwa watu walikuwa kasi sana kununua jezi. Akiwa wanaona issue ya mwalimu tu, pap kaenda Jangwani akaona ni uongo. Watu wakasimama kununua jezi. Lakini kwa sababu sisi binafsi ndio jukumu letu kuwaambia ukweli mashabiki waendelee kununua jezi. Jayrutty Investment sio mtu wa kupepesa pepesa macho. Hawezi akaanzisha issue alafu ikawa propaganda. Luemba si yule kamleta hajamleta. Sasa hii namba 6 lazima itue Simba msimu huu. Sio dirisha dogo. Siku hizi mbili zilizobaki, kesho na kesho kutwa, huyo mchezaji namba 6 lazima atambulishwe. Nyuma mwiko namba 6 yao ya AI tu.
Jana ametua Arusha na anafanya mazoezi.
Hiyo sio sababu. Yaani anaweza akatoa gongo la Mboto au Mbagala lakini akacheza
Kaka amemaliza huyo, sasa
Mimi
Simba Sports.
tunataka tuondoke saa
nikushukuru sana Mnandi.
Asante sana.
hizi.